Ambao wanapata nafasi hizi kwa tabu, alafu pindi wakipata tu wanaanza kutafuta visingizio na kukataa maeneo waliopangiwa. Maana nchi yetu kwa sasa maendeleo yapo kila mahala, hakuna sehemu yenye changamoto kubwa sana. Takriban vijiji vyote vimepelekewa umeme, lakini takriban maeneo yote nchi yetu mawasiliano ya simu yanapatikana na barabara zinatengenezwa. Kwa hiyo hakuna mahala ambapo completely hapafikiki kabisa, na kama hapafikiki pengine kwa muda fulani tu mdogo, lakini kimsingi nchi yetu ina maendeleo ya jumla. Na nchi yetu haijengwi mijini tu, inajengwa tena vijijini zaidi kuliko mijini. Kwa hiyo hii nchi ya wajamaa hawa haiwezi ikawa na utofauti mkubwa wa maendeleo. Na tunavyozungumza kwa takwimu ni kwamba takriban sasa umeme unapelekwa kwenye vitongoji, na tumeboresha sana miundombinu kwenye sekta za utoaji wa huduma za jamii, afya, elimu, lakini pia hata maji. Kwa hiyo ukimkuta kweli mtoto wa mtu ambaye alikuwa na shida ya kazi na akapangiwa kazi kama ulivyosema mkuu wa mkoa wa Morogoro, halafu akaanza kuleta, umesema nyodo, huyo hakuwa na shida ya kazi. Mtu mwenye shida ya kazi kweli atabaki na kufanya kazi, na kwa mujibu wa sheria yetu ya utumishi, ukipangiwa mahala pa kufanya kazi hupaswi kuomba uhamisho au kuhama mpaka baada ya miaka 3. Kwa hili tutaendelea kulisimamia kwa mujibu wa sheria, ingawa tunafahamu kwamba kuna exceptional cases, pengine maradhi na mambo kama hayo, na yenyewe yana mchakato wake mpaka tupate taarifa za kutosha za jopo la madaktari ili waweze kurecommend kwamba hali ya hewa hii kwa huyu haimfai. Kwa hiyo huo mchakato na wenyewe kwetu tujaribu kusimamia ili kuhakikisha kwamba wanatulia na kufanya kazi. Ni kweli usumbufu ni mkubwa. Kuna mwingine anapangiwa tu, lakini hapo hapo anaanza kustruggle, nimeshapata cheki namba, kwa hiyo basi mimi natafuta niende mahala ninapotaka mie. Kwa hiyo hii tutajaribu kulisimamia na tumechukua rai yako na tunaomba na wenyewe wamekusikia na mimi wamenisikia, na huu ndio ufafanuzi na position ya serikali.